Mgumu ambao tunatarajia sasa kusikia kutoka kwako kwamba ulikuwa wa aina gani kiufundi. Karibu sana, zungumza na wanahabari.
Nashukuru kwanza, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Nafikiri ligi yenyewe gisi unaiona ligi ni ngumu na kipindi ambayo tunapitia kwa sasa naona ni kipindi kwetu kigumu, bila kusahau kama Simba inamaliza miaka mingi iko mu kipindi kizuri. Kwa hiyo nafikiri ni transition ambayo inabidi tuangalie jinsi ya kumanage vizuri. Juu kimchezo kweli tunacheza mtamu ya ku create chance tunapata, lakini finishing ndio inakuwa kama haijatukubalia. Kwa hiyo tuna na bahati mbaya, unajua tulimaliza kutoka ile mechi ya Galaxy, hatukuwa na muda, tulianza hivi viporo ambaye ni kila siku tatu. Hakuna muda ambaye unaweza sema tachukua hata wa striker tutumike hivi na hivi, hakuna muda. Ni just ku manage, kuangalia energy jinsi ya ku economize, ya kuangalia ya kujitayarisha mechi ya kufuata. Nafikiri cha muhimu ilikuwa hicho kwanza kupata hiyo pointi tatu, ingalau hata kama tunapata tunachelewa. Cha muhimu ilikuwa ni kupata hiyo pointi tatu. Kisha nafikiri kwenye kipindi cha break ndio watu watakaa tutizame, tuangalie kile cha kufanya. Sielewi kitu ambayo unatafikia juu nafikiri kwa kucheza mpira wa possession mpira tumeucheza. Kwa kucheza kwa kutafuta kwa kucreate chance umepatikana. Ila kuna kitu ambacho sisahau pia, ukiangalia msimu huu msimu na msimu uliokwisha wa Simba sio ule ule. Ukitizama wachezaji wale walikuwa ndani na leo uko tofauti sana. Hiyo ni pointi ya kwanza, na pointi ya pili tuna majeraha mengi sana. Nafikiri kila mechi kuna watu wengine wanabadilika. Wakina Mugalu, wakina Kanute, wakina nani? Mzamiru, Tadeo, unaona? Ni lazima hata kama pakiwa mapungufu ya fulani hasa baadhi ya wale wachezaji ambao walikuwa wanaanza, ni lazima hata style ya uchezaji kidogo inaanza itakuwa itapunguka. Na ndio maana lakini hatutaikalia kulalamika wale hawako, lazima tutumike na hao wenye wapo.
Swali la pili.